Habari yako, naitwa Innocent Mashauri kutoka Mwananchi Communications Limited. Leo ni siku ya 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Karibu nikufahamishe yaliyomo katika gazeti Mwananchi mapema siku ya leo. Iko taarifa kuhusu Mbowe kuhojiwa, fedha za wabunge ni moja kati ya habari ambayo utakutana nayo. Lakini pia patashika ya ubunge na udiwani ya hamia uchaguzi mkuu ni moja kati ya habari ambayo utakutana nayo katika gazeti Mwananchi siku ya leo. Viongozi wa dini waonya rushwa kukithiri uchaguzi mkuu ambao tunautegemea kufanyika Oktoba 2020. Ni moja kati ya habari ambazo unaweza kukutana nazo mapema leo kwenye gazeti Mwananchi. Na upande wa gazeti Thecitizen tunaungana na Mpoki Thompson, anatufahamisha yaliyojiri katika kurasa za gazeti Thecitizen siku ya leo.
It's another great day and I'm here to update you on what we have in the Citizen newspaper this 12th of August 2020. So we start off with TRA. The revenue body says there is an upward trend in revenue collections. Moving on to general election. ACT Wazalendo introduces its presidential candidates in Pemba, same time as Chadema also introduces its parliamentary representatives for Zanzibar. And latest on tourism, World Body has listed Tanzania among the safest tourist destinations in Africa. And in COVID-19, Russia has officially introduced the COVID-19 vaccine. Well, don't forget, you can get all this and more by buying your copy of the Citizen newspaper or access the paper online by downloading our eGazeti app on Play Store. You can also visit www.egazeti.co.tz for more. The Citizen has got you covered every day of the week.
Elia Solomon tuko naye upande wa michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti anatujuza yaliyojiri.
Vigogo TFF umezungumza mazito kuhusiana na sakata la Bernard Morrison. Simba wamelamba dume lingine, Yanga nao wamekuja kivingine. Kivipi? Ni Jumatano ya Agosti 12 kupitia gazeti la Mwanaspoti utapata taarifa zote hizo za kimichezo. Kimataifa utafahamu hatma ya Jadon Sancho na Manchester United. Wazee wa kidigitali ni rahisi, unaweza ukajipatia taarifa zote hizi kupitia e-gazeti ambayo inapatikana Google Play Store. Sogea karibu na uza magazeti ya Mwananchi ujipatie nakala ya gazeti la Mwanaspoti kwa jero tu. Unakosaje kwa mfano?
Mimi ni Innocent Mashauri, lakini pia namna ya kujipatia gazeti lako mtandaoni ni rahisi sana. Unapakua application ya e-gazeti kwenye simu yako na hii inakurahisishia kupata magazeti yetu yote na ukasoma kwa urahisi zaidi.
Subscribe Mwananchi Digital.